Kwanza naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kusimama ndani ya bunge hili tukufu, lakini nishukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waheshimiwa wabunge wote kwa kazi nzuri mnaoifanya ya kutumikia nchi yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wetu ni mchache wa kuchangia. Kama nitamaliza basi nitaleta mchango wangu mwingine kwa maandishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu kiviwanda imekuwa. Tuna viwanda takribani 49,000. Nchi yetu kiuwekezaji imekuwa. Mwaka 2020 na 2021 uwekezaji katika nchi yetu ulikuwa ni dola bilioni 1.5, lakini leo tuna bilioni 6.5. Kwa hiyo hiyo ni dalili kwamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuko pale pale, tunasonga mbele. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia spidi yetu ya ukuaji tunakwenda, lakini hatukimbii kwa kasi ambayo mimi nilikuwa naitarajia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa mkononi mwangu nina karatasi moja, naomba nisome kwa muda mfupi tu, alafu baada ya hapo niendelee na mchango wangu. Mtu mmoja aitwaye Kitojo Wetengere kutoka Chuo Kikuu cha Arusha aliandika andiko, naomba ninukuu maneno yake alafu baada ya hapo niendelee. Alisema kwenye utangulizi wake, "The objective of this study was to examine industrialization in Tanzania and the need to include the disadvantaged people in the development process. This study used the documentary review methodology. The study found out that industrialization is key to economic growth. If not properly managed, it tends to marginalize the poor people. This calls for social inclusion policy measures. The study therefore recommends that if industrialization is to benefit the disadvantaged, the poor, then agriculture has to be industrialized." Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niyatafsiri maneno kwa kifupi. Mtafiti huyu alisema ya kwamba swala la kujenga viwanda ni jambo jema, lakini lisipofanyika kwa uangalifu linaweza likawafanya watu wengi katika nchi walio maskini kutengwa na uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, akashauri ili kufanya watu maskini wanufaike na viwanda na swala la viwanda, lazima swala la kilimo liweze kuwa industrialized. Maana yake nini? Alikuwa anahusisha kwamba swala la kilimo na viwanda lazima liunganishwe. Wizara hii ya viwanda na biashara ifanye kazi sawa sawa kwa pamoja na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inanipeleka mimi mwaka 1959 ambapo nchi yetu na nchi ya Taiwan zilikuwa kwenye uchumi wa kulingana. Lakini Taiwan wakaamua kama nchi ya kwamba sisi kama nchi tutalima, baada ya kulima tutauza mazao nje, lakini baadaye tutaacha kuuza mazao nje, tutaanza kutengeneza bidhaa. Rais wetu wa kwanza wa nchi yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rafiki mkubwa wa Mao Zedong, akaenda Taiwan akajifunza, akaja Tanzania akasema Tanzania ilime. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tukalima. Tanga wakalima katani, Mwanza wakalima pamba, chai ikalima Mufindi, kila mkoa ukawa na zao lake na viwanda vikaanzishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa ni uamuzi wa busara sana. Na zaidi ya hayo bado, Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu wa kwanza akaanzisha taasisi kama bodi ya Board of Internal Trade, Board of External Trade ambayo baadaye imekuja kuwa TanTrade. Akaja akaanzisha TIRDO, akaanzisha TEMDO, akaanzisha CAMARTEC, akaanzisha SIDO. Lengo lake ni nini? TIRDO wafanye utafiti wa viwanda, TEMDO watengeneze machinery ndogo ndogo kwa ajili ya watu wetu kwa viwanda vidogo vidogo nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la baba wa taifa ilikuwa tuanzishe viwanda vidogo vidogo nyumbani, baadaye akaanzisha SIDO kwa ajili ya kuratibu viwanda hivyo. Na ndani ya SIDO akaweka mfuko unaitwa NEDIF. NEDIF maana yake nini? National Entrepreneurship Development Fund, kuwasaidia watu waweze kununua mashine ili baada ya kulima tusiuze mazao, tutengeneze bidhaa tuuze nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio ilikuwa ramani ya baba wa taifa. Miaka mingi baadaye TIRDO ipo, TEMDO ipo, CAMARTEC ipo, lakini na TanTrade ipo, lakini hazina nguvu za kutosha kufanya kazi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kuomba serikali na kumwomba Mheshimiwa Waziri waziwezeshe taasisi hizi ziwe na uwezo kifedha kutimiza majukumu yake.
TanTrade watafute masoko ya mazao nje ya nchi kidijitali, inakuwa nguvu kubwa, na wakishatafuta mazao ya masoko, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tubadilishe mazao yetu kuwa bidhaa tuuze nje ya nchi. Jambo la pili na la muhimu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uwezeshaji wa wazawa kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitunga sheria mwaka 2004. Baba Rais Mkapa alitunga sheria ya uwezeshaji wa wazawa kiuchumi, National Entrepreneurship Empowerment Act. Dada yangu Bengi Issa yuko hapa ndani. Lengo lake ilikuwa ni kuwawezesha wazawa washikilie uchumi wa nchi yao. Leo ninapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wazawa wako kando ya uchumi wao. Uchumi unaingia mikononi mwa wageni, hawafurahii jambo hili. Nimesimama hapa leo kuomba tutunge sheria ya manunuzi hapa ndani kwamba biashara yoyote ambayo ni ya bilioni 50 kushuka chini isifanywe na mgeni. Nimesimama hapa leo, bado biashara zinafanywa na wageni, wanasajili makampuni BRELA, wanajiita wao ni wenyeji lakini ni wageni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana tufanye kile kinachowezekana kuhakikisha kwamba Watanzania washikilie uchumi wa nchi yao. Ukienda Kariakoo leo maduka yanafungwa. Ndugu zetu sitaki kuwataja majina, na waona wamo ndani, sitaki kutaja jina la mtu yote. Wanatoka kule kwao, wanakuja Kariakoo, wanajifunza biashara gani inatoka, alafu wanaenda kule wanazungumza wenye viwanda, wanakuja nao wanafungua maduka. Wakifungua maduka wanauza bei ndogo kuliko watu wetu, biashara zinafungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, tuko hapa kuwalinda watu wetu. Tusikubali biashara za watu wetu zifungwe. Tufanye kile kinachowezekana kuwasaidia watu wetu wabaki kwenye biashara. Mwisho wa siku wawekezaji wataondoka, watatuachia nchi yetu. Mkibadilisha sera za kodi leo, watahamia nchi nyingine, Tale atabaki. Mwezesheni Tale ashikilie uchumi wa nchi yake, yuko hapa siku zote na endelea kubaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine la msingi, benki zetu ziwawezeshe watu wetu. Na zaidi ya yote hayo, serikali mfanye kile kinachowezekana kuambia wananchi wafahamu fursa zilizoko ndani ya nchi yao. Watu wafahamu fursa zilizoko ndani ya nchi yao. Wanashtukia kuna bomba la mafuta, hawajui ndani ya bomba la mafuta kuna nini. Kuna biashara fulani. Tufanye kile kinachowezekana Watanzania wajue fursa zilizopo na wawezeshe kushindana na wageni. Wageni wanakuja hapa na mikopo ya interest 5% kushuka chini. Mimi nikienda benki yangu CRDB napewa 15% mpaka 22. Nitashindana vipi na mgeni? Tukienda kwenye tenda hata nishinda bei yake itakuwa ni ndogo. Tuwasaidieni watu wetu, tuwawezeshe. Tumesaini mkataba wa African Continental, soko moja la Africa, Continental Free Trade Agreement. Tunawapeleka watu wetu kushindana na nchi nyingine, lakini tufahamu ya kwamba nchi hazifanani uchumi, kuna economic disparity. Mimi siwezi kulingana hata siku moja na Misri kwenye nguo, na kiwanda cha maziwa cha Kenya hakiwezi kulingana na Tanga Fresh. Lazima akija Mkenya hapa na maziwa, Tanga Fresh atakufa. Tuwawezeshe watu wetu kushindana na wawekezaji wanaokuja. Hatukatai wageni, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunataka wageni waje nchini kwetu. Hakuna nchi itakayoendelea bila investors, waje, lakini nchi yetu itulinde. Hakuna nchi isiyolinda watu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipofanya hivyo, baada ya miaka michache biashara zitakuwa zimefungwa, hakuna walipa kodi. Sisi Watanzania tuna haki ya kufaidi matunda ya taifa letu. Wazee wetu walipigania uhuru wa nchi yetu, sisi tu watu wa kwanza. Wageni waje, hatukatai, wawekeze mitaji, wasije hapa na biashara ndogo ndogo za kuuza nyanya Kariakoo, kuuza yebo yebo Kariakoo. Hao sio wawekezaji tunaowataka. Tunataka watu waje wawekeze mitaji mikubwa, waajiri watu wetu. Kwa hayo machache, Mwenyekiti, asante kunipa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Eric Shigongo.